Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Waheshimiwa wabunge, nimuite sasa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba hotuba yangu kama ilivyoandikwa na kuwasilishwa kwenye kitabu changu iingie kwenye Hansard za Bunge. Mheshimiwa Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii ndani ya Bunge lako tukufu, ambayo imechambua bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ninaomba kutoa hoja kwamba sasa bunge lako likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53 kwa mwaka 2021/22 na vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2022/23. Aidha, naomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya kawaida pamoja na miradi ya maendeleo ya wizara kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mungu kunijalia kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha hotuba yangu. Namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri katika kuimarisha utoaji wa huduma za ustawi na maendeleo ya jamii. Kipekee ninamshukuru kwa kuunda Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum na kuniteua kuiongoza. Natambua matarajio ya Mheshimiwa Rais ni kuona hali ya usawa wa jinsia inafanyika kwa kasi na ufanisi. Ninamwahidi nitaendelea kutimiza majukumu yangu kwa bidii ili kuhakikisha matarajio yake yanafikiwa. Aidha, nampongeza kwa kuendelea kuongoza nchi yetu kwa ufanisi mkubwa, ambapo sote tumeendelea kushuhudia mafanikio mengi chini ya uongozi wake. Mheshimiwa Spika, napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake katika kuboresha huduma za maendeleo na ustawi wa jamii, kuhimiza usawa wa jinsia, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi na kuzingatia haki za mtoto katika jamii. Wizara yangu itaendelea kutekeleza kikamilifu maelekezo na mikakati anayotupatia. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi na maelekezo yake mahiri kwa wizara yangu, ambapo amewezesha kuleta tija na ufanisi na kuimarisha huduma za maendeleo na ustawi wa jamii. Aidha, nampongeza kwa hotuba yake aliyoitoa hapa bungeni tarehe 6 Aprili 2022 ambayo imetoa mwelekeo wa majukumu yatakayotekelezwa na serikali kwa mwaka mpya wa fedha. Mheshimiwa Spika, ninapenda kukupongeza wewe binafsi kwa kuaminiwa na waheshimiwa wabunge na kuchaguliwa kwa kishindo kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge kwa kuchaguliwa kuwa naibu spika. Ni imani yangu kuwa mtatekeleza majukumu yenu kwa weledi na ufanisi mkubwa. Vile vile nawapongeza sana wenye viti wa bunge kwa kuendelea kusimamia vyema mijadala hapa bungeni. Vile vile nitumie fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shangai kwa kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha kwa kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini bunge lako tukufu litaendelea kushirikiana nao ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuwashukuru mawaziri wenzangu kwa ushirikiano wanaonipatia. Wizara itaendelea kushirikiana nao kuhakikisha tunatimiza ndoto na dhamira ya rais wetu katika kusukuma maendeleo ya ustawi wa jamii. Kipekee ninapenda kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Stanislaus Haruni Nyongo mbunge pamoja na makamu wake Mheshimiwa Alois John Kamamba mbunge kwa ushauri na maelekezo ambayo wamekuwa wakitupatia wakati wote wa maandalizi ya bajeti hii. Aidha, ninawashukuru wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri mnaotupatia. Tutaendelea kuzingatia ushauri wenu na kuwapa ushirikiano daima. Mheshimiwa Spika, natoa pole kwako, bunge lako tukufu na wananchi wote kwa kifo Au vifo vya wapendwa wetu Mheshimiwa Elias John Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na mbunge wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa William Tate Olenasha aliyekuwa naibu waziri wa uwekezaji ofisi ya waziri mkuu na mbunge wa jimbo la Ngorongoro, Mheshimiwa Hatibu Said Haji aliyekuwa mbunge wa jimbo la Konde Zanzibar, na Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa CCM. Nawapa pole Watanzania wenzetu waliopoteza maisha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukatili. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa maelezo haya ya awali, sasa naomba kutoa maelezo kuhusu utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2021/22, mpango na makadirio ya mapato na matumizi pamoja na maombi ya fedha kwa ajili ya kutekeleza vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 wizara ilipanga kutekeleza vipaumbele 15 kama inavyoonyeshwa kwenye ukurasa wa 7 wa hotuba yangu niliyoiwasilisha. Aidha, kwenye makadirio ya mapato fungu 53 wizara ilipanga kukusanya bilioni 6 ambapo hadi Aprili tumekusanya bilioni 3.57 sawa na asilimia 59. Haina shaka kwamba tunaendelea kusimamia kwa kasi ili tukusanye sehemu iliyobakia. Kuhusu sura ya bajeti ya wizara kwa mwaka 2021/22 ni kwamba wizara iliidhinishiwa na bunge lako tukufu shilingi bilioni 45.97 ambapo hadi Aprili 2022 imepokea bilioni 31.3 sawa na asilimia 68 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Iko kwenye ukurasa wa 11 wa hotuba yangu. Naipongeza serikali yetu kupitia Wizara ya Fedha na Mipango kwa kutoa kiasi hicho cha fedha kwa mtiririko mzuri kiasi kwamba tumeweza kutekeleza shughuli tulizojipangia kama ilivyotarajiwa na tunaendelea vizuri. Mheshimiwa Spika, sasa naomba kuchambua utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka 2021/22 kwa baadhi ya maeneo kama ilivyo kwenye ukurasa wa 12 hadi wa 80. Nikiri Mheshimiwa Spika, mambo ni mengi kwenye wizara hii, ni pana sana, lakini nitakwenda kwenye baadhi ya mambo muhimu. Kwenye eneo la maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Spika, wizara imeimarisha uratibu na usimamizi wa shughuli za wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa tarehe 25 Januari 2022 kwamba serikali sasa imewatambua rasmi machinga wote nchini kama kundi maalum. Hivyo uongozi wa wizara mara moja tuliwapokea viongozi wa kundi hili wanaojulikana kama taasisi ya Shiuma, na kuanzia Februari hadi Aprili tuliweza kujadiliana nao na kubaini changamoto za shirikisho hilo kwamba ni pamoja na uongozi, usimamizi, changamoto za kiuchumi, mifumo ya tehama, kutokuwa na usajili, kutokuwa na mahali pa kufanyia kazi pa uhakika, pamoja na kutokuwa na anwani. Hivyo tumeshirikiana nao tukaweza kupata usajili wenye cheti namba 21825 kwa pamoja kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Lakini pia wizara imewajengea uwezo viongozi zaidi ya 800 wa SHIUMA ngazi zote kwa lengo la kuimarisha uongozi bora, kutambua fursa za kifedha, mbinu za ujasiriamali na umuhimu wa utii wa sheria bila shurti. Mheshimiwa Spika, wizara imeendelea kuimarisha shirikisho hili la machinga ili liweze kuwa bora zaidi kiutendaji, na kupitia taasisi ya maendeleo ya jamii ya Tengeru ikishirikiana na serikali, mamlaka ya serikali mtandao EGA, wanaandaa mfumo wa elektroniki wa utambuzi wa machinga unaoitwa Wajasiriamali Connect, na huu utawezesha sasa waweze kupata fursa mbalimbali ikiwemo mikopo nafuu kutoka taasisi za fedha. Mheshimiwa Spika, kwenye mafunzo ya viongozi wa SHIUMA yaliyofanyika Mei hapa Dodoma kwa kauli mbiu ya fursa sahihi, machinga ni fursa sahihi ya kukuza uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa anashiriki kikao hiki kwa njia ya mtandao ambapo alipiga simu na kuahidi kutoa milioni 10 shilingi kwa kila ofisi ya machinga mkoa kuanzia mwaka 2022/23. Lengo ni waweze kukabiliana na changamoto wanazopata katika uendeshaji wa ofisi zao. Mwelekeo tulionao sasa, Mheshimiwa Spika, ni kuandaa sheria moja ya machinga pamoja na mkakati wao, hatua ambazo tumeshaanza kuchukua. Mheshimiwa Spika, kuhusu wataalamu wa maendeleo ya jamii nchini kote, Hawa wameendelea kuwa chachu ya kutekeleza kampeni mbalimbali za kitaifa na kuamsha ari ya jamii, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ya sekta mbalimbali katika halmashauri zetu. Lakini pia wamekuwa wakifanya kampeni ya kuboresha makazi kwa wananchi wenye makazi duni kwa kutumia mifumo ya asili ya kusaidiana. Kampeni ya ujenzi wa nyumba kwa gharama nafuu imekuwa ikifanyika kwa takribani karibu kati ya shilingi milioni 7 hadi milioni 10 nyumba inasimama, na nyumba hizi zimeongezeka kutoka 751 mwaka 2020-2021 hadi nyumba 5002 kufikia Aprili 2022. Tunawashukuru sana shirika la wadau Kivulini kwa kutusaidia kwenye kampeni hii. Mheshimiwa Spika, kuhusu maendeleo ya mafunzo ya taaluma ya maendeleo ya jamii, tunavyo vyuo 8, imeelezwa kwenye ukurasa wa 19. Naipongeza serikali kutupatia bilioni 3.6 kwa ajili ya ukarabati wa majengo na miundombinu katika vyuo hivi. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Spika, ni uhaba wa maafisa maendeleo ya jamii, ambapo kufikia Aprili 2022 waliopo ni 3014 kati ya maafisa 5296 wanaohitajika, hivyo upungufu ni asilimia 43. Hivyo kadri tunapokuwa na upungufu huu, maana kule kuchochea ari ya wananchi kujiletea maendeleo na kwenyewe kunakuwa kuna kwenda polepole. Hii iko ukurasa wa 23. Tutaendelea kuajiri kadri bajeti ya wizara itakavyoruhusu, lakini tumejipanga kutumia mbinu shirikishi, mfano kushawishi wadau wa maendeleo nao watenge nafasi za ajira, kuandaa mwongozo wa ajira za muda, na vile vile kwa sababu tunaandaa sheria ya taaluma hii ya maendeleo ya jamii, tunapanga pengine tuweze kuwa na interns kabla hawajamaliza shule kama madaktari wanavyofanya au manesi wanavyofanya na wengine, lakini tuweze kutoa fursa kwa wastaafu ambao wamestaafu lakini hawajachoka, wenye moyo wa uzalendo waendelee kusaidia jamii kwenye mazingira waliopo pale. Mheshimiwa Spika, kuhusu haki na maendeleo ya mtoto iko ukurasa wa 27 hadi 42. Hadithi ni ndefu, ni nzuri, lakini niseme wizara kwa kushirikiana na wadau imeandaa mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2020-2021 hadi 2025. Naomba niseme mikoa yenye takwimu za juu za ukeketaji ni pamoja na Manyara asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha asilimia 41, Mara asilimia 32 na Singida asilimia 31. Mheshimiwa Spika, afua za kutokomeza ukeketaji kwenye mikoa hii zimekuwa zikifanyika, ambapo takriban ngariba 1800 waliachana na vitendo hivyo kuanzia mwaka 2015-16 hadi Aprili 2022. Niseme ukeketaji una madhara makubwa ya kiafya, kisaikolojia, vifo na hadi kuvunja ndoa kabisa na watoto kukosa malezi. Hivyo ndugu wanajamii, ukeketaji sio dili bali ni ukatili, hivyo tubadilishe fikra. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na aina mpya ya ukatili dhidi ya watoto mitandaoni, serikali imeunda kikosi kazi cha taifa cha ulinzi na usalama wa watoto mtandaoni. Lakini tumeanza hatua za kuifanyia marekebisho sheria ya mtoto ili iakisi mazingira ya sasa ikiwemo udhibiti wa ukatili mtandaoni. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kidogo kuhusu programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambayo tumeizindua. Inaanza mwaka 2021/22 inakwenda mpaka mwaka 2025/26, na hii inalenga kutatua changamoto za ukuaji na maendeleo ya watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 8 na kuhakikisha watoto wote wapo kwenye mwelekeo sahihi wa kufikia ukuaji timilifu. Hii ipo ukurasa wa 33 wa hotuba yangu. Kwa kushirikiana na wadau wetu wa shirika la kimataifa la BRAC Maendeleo, tumejenga vituo 10 vya mfano vya kijamii vya programu hii jijini Dar es Salaam, lakini pia na hapa Dodoma viko 20, ambapo 15 vimeanza kufanya kazi, na Mheshimiwa Spika, tayari watoto 883 wameanza kupata huduma kwenye vituo hivi. Kwa upande mwingine, wizara imeendelea kushirikiana na wadau kutekeleza ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo ya vijana balehe nchini, na hii programu inaanza 2021 inakwenda mpaka 2024/25. Programu hizi mbili, Mheshimiwa Spika, ni mapinduzi makubwa sana kwenye maendeleo ya watoto ambao ni taifa letu la kesho. Mheshimiwa Spika, malezi bora katika ngazi ya familia imekuwa mtihani na mtihani kweli kweli, na umekuwa ukiathiri watoto wa taifa hili. Hivyo, ili kuimarisha msingi wa malezi bora ngazi ya familia, wizara na washirika wetu tumeandaa na kusambaza kitini cha elimu ya malezi katika familia, na tumetoa elimu ya malezi chanya katika mikoa 8. Tumeweza kufikia wazazi na walezi 800,000. Mwongozo huu tumeuzindua tarehe 15 Mei mwaka huu, siku ya kimataifa ya familia.
Aidha, mabaraza ya watoto ni jukwaa linalotumika kuwaelimisha masuala yanayohusu maisha yao ya sasa na baadaye nje na maisha yao ya baadaye, na hii ni nje ya mfumo rasmi wa elimu. Hadi Aprili 2022 tuna mabaraza 2669 ambayo tumeyaanzisha, ikiwa ni pamoja na Baraza la Watoto la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hii iko ukurasa wa 40 hadi 42 wa hotuba yangu. Lakini pia wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta ikiwepo Wizara ya Elimu na Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumesharatibu uandaaji wa mwongozo wa dawati la ulinzi na usalama wa mtoto ndani na nje ya shule, ambapo kuanzia Julai tunaanza kusambaza mwongozo huu kwa kasi na nguvu sana. Mheshimiwa Spika, niseme kidogo kuhusu huduma za ustawi wa jamii. Iko ukurasa wa 43 hadi 58. Tumeendelea kutoa huduma kwa watoto waliokinzana na sheria, ambapo kufikia Aprili 2022 watoto 2109 wamepata huduma. Pia tumeendelea kusimamia marekebisho ya tabia kwa watoto wenye makosa ya jinai kupitia shule yetu ya maadilisho Irambo Mbeya. Hivyo ni waombe wazazi wa Tanzania tuache kuwakatili watoto. Tukishaona ana utukutu tujue daktari wake ni afisa ustawi wa jamii. Tunao na tunatoa huduma za mobile kwenye eneo hili. Simu zetu tumetangaza, zipo kwenye website ya wizara na mitandao yote ya kijamii na ya wizara yetu, na simu yangu iko pale. Usimpige ukamuumiza, utakutana na sheria ya mtoto. Wewe mlete kwenye madaktari wa kurekebisha ustawi wa afya ya akili yao, hutaweza kupata matatizo. Vinginevyo ujiandae mzazi kupambana na sheria ya mtoto. Mheshimiwa Spika, wizara pia imeendelea kuratibu huduma kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, ambapo jumla ya watoto 218,369 walitambuliwa na kupewa huduma mbalimbali. Watoto hawa wanaishi mitaani na kufanya kazi kwa sababu ndoa zinavunjika, kuna malezi hafifu kwa familia, lakini kuna msongorika kati ya watoto wenyewe pamoja na umaskini wa kaya. Tunazo program nyingi za kusaidia umaskini wa kaya uondoke kama TASAF, tuna mikopo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, lakini bado tumeendelea kuona watoto hawa mtaani. Hivyo hii ni changamoto. Katika swala la migogoro ya ndoa, kufikia Aprili jumla ya mashauri 39,571 yalipokelewa, ambapo mashauri 4,576 yameenda mahakamani, 19,000.2 yalisuluhishwa na mengine 15,718 yanaendelea. Wito kwa wanajamii, tuepuke migogoro ya ndoa. Kama tukishindwana na inabidi tutengane, lazima tufate taratibu za kumlinda mtoto na haki zake. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi 2022, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa Dar es Salaam na wadau mbalimbali tuliona tuandae hafla ya chakula pamoja na watoto waishio na kufanya kazi mtaani kwa lengo la kuonyesha upendo wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwao, lakini kupata maoni yao tuwezeje kupata ufumbuzi wa kudumu kwenye shida hii, lakini kubaini vipaji vyao kupitia nyimbo, michezo walioweza kutuonyesha pale. Tumebaini kuna vipaji vingi sana ndani ya watoto hawa. Lakini pia tukaona tuunde kikosi kazi cha kuweza kushirikiana nao wao wenyewe kutafuta ufumbuzi. Tumekiunda, kinaongozwa na Bwana David Mlongo, mkurugenzi wa shirika la SOS Tanzania, ili waweze kuja na ufumbuzi utakaotumika kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, natoa wito tena kila mzazi kuhakikisha anatimiza wajibu wake sambamba na mapenzi yake ya kumleta mtoto duniani. Mheshimiwa Spika, huduma za malezi ya kambo ya kuasili zimeendelea kutolewa. Tuna watoto wengi, tumeelezea kwenye ukurasa wa 49, lakini niwapongeze wale walioweza kuwachukua na kuwaasili, na nitoe wito kwa wengine wenye mapenzi mema waweze kuleta maombi yao wawaasili. Kuhusu usajili wa makao ya watoto, tumefikia vituo 301 vinavyohudumia watoto jumla 11,341, lakini tuna makao yetu ya serikali hapa Dodoma Kikombo ambayo ni ya mfano ukanda mzima wa Afrika Mashariki, na mengine yako Kurasini. Haya ya Kikombo yanabeba watoto 250 na Kurasini watoto 100. Nawapongeza Abbott Fund Tanzania kwa msaada wa kutujengea na kutuwezeshea kituo hiki kianze kufanya kazi. Lakini pia tunasimamia vituo 2512 vya kulelea watoto mchana ambavyo vinahudumia watoto 173,032. Kwa hiyo ni operation kubwa sana inafanywa na wizara hii kwenye dhamana ya watoto. Mheshimiwa Spika, wizara pia haijawaacha kundi maalum la wazee. Tunaratibu uendeshaji wa makazi 14 ya wazee wasiojiweza ya serikali ambapo kufikia Aprili 2022 tunao wazee 271, lakini wenzetu pia wa sekta binafsi na wale wenye makao ya hiari jumla yako 20 na yana wazee 451. Changamoto kubwa eneo hili ni uchakavu wa miundombinu.
Hivyo tunaendelea kutafuta fedha tuweze kuboresha vituo hivi, tukianzia na cha Misufini Tanga kile pale, ili kiweze kuwa bora na kuwa cha mfano katika vituo vingine vitakavyojengwa. Lakini tumeona tuna makazi mengi sana ya wazee katika mikoa mbalimbali, kwenye mikoa mingine yako mawili mawili, watumishi wachache, wazee wachache, huduma zinakuwa sio bora. Tumeamua tuje na mpango wa makazi ya wazee kikanda ili yapungue, ili zile huduma ziweze kuwa bora sambamba na rasilimali tulizo nazo. Hili nalo tunatekeleza. Lakini tumeenda mbele, tutaanzisha miradi ya maendeleo, miradi ya kiuchumi katika kambizi za wazee. Wako wazee hata kama wangekuwa nyumbani kwao wangekuwa na miradi ya kufuga ng'ombe, kuku, sungura na vitu kama hivyo. Tupanue ili tuweze kupunguza ile dhana ya kusema mzee akizeeka amekuwa written off. Hapana, aweze kuendelea kuwa na faida katika jamii na yeye mwenyewe kupata afya njema kwa mazoezi na lishe. Mheshimiwa Spika, Wizara imeratibu uundwaji wa Baraza la Taifa la Ushauri la Wazee lenye wajumbe 31 na tulishalizindua Dodoma Machi 2022, na pia wazee sasa wamepata fursa ya kuipitia sera yao na mwongozo wao wa uratibu wa mabaraza haya. Tumepata maoni yao, hivyo tunakwenda sambamba na wazee kuhakikisha hatuwaachi nyuma. Kilio chao cha muda mrefu sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekizika rasmi, maanake baraza lilikuwa lizinduliwa lizinduliwi, lakini hatimaye yamekuwa. Tunawashukuru shirika la HelpAge International kwa kutusaidia katika uratibu wa shughuli za wazee. Pamoja na kazi nzuri ya maafisa wa ustawi wa jamii inayofanywa nchini kote, tuna changamoto kubwa ya upungufu wa kada hii. Maafisa wanaopungua ni 22,395, sawa na asilimia 97. Hii ni sawa na kusema kwamba kata zote almost hazina hawa wanataaluma. Lakini matatizo haya ya ukatili, unyanyasaji na huduma za kijamii zinahitajika kule chini. Habari zaidi ziko ukurasa wa 4, jedwali namba 4 ukurasa wa 58. Tunaendelea kushawishi kibali cha ajira cha upendeleo huku tukikabiliana na njia mbadala kama nilivyosema kwa upande wa maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, kuhusu maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake, hiki ni kipaumbele cha kitaifa. Hiki ni kipaumbele na maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, Wizara ilizindua kamati ya ushauri wa kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa, Gender Equality Forum, Disemba 2021 jijini Dodoma, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Andiko hili limeshakamilika na ifikapo Juni litakabidhiwa chini ya uongozi mahiri wa Angela Kairuki ambaye ni mwenyekiti mteule anayeongoza kikosi kazi hiki. Sambamba na hili tunaenda kukamilisha mwongozo wa uundaji majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Yataundwa kuanzia kitongoji, kata, mtaa, halmashauri, mikoa mpaka taifa. Kwa hiyo kuelekea Julai tutakuwa tunaongea habari zingine za wanawake na maendeleo. Mheshimiwa Spika, Wizara pia ilishiriki kwenye mkutano wa 66 wa Kamisheni ya Wanawake Duniani uliofanyika New York, lakini baada ya kufanya vizuri kule Marekani, tukaalikwa tena kwenda Ujerumani kushiriki mkutano wa G7 uliofanyika Berlin Aprili 2022, uliolenga kujadili masuala mbalimbali kuhusu uzingatiaji wa usawa wa kijinsia na uthaminishaji mchango wa wanawake wanaofanya kazi zisizo na ujira katika uchumi wa familia na taifa. Maana mama anafanya kazi za ofisini anaupiga mwingi, akirudi nyumbani anafanya kazi za nyumbani anaupiga mwingi. Hivyo basi dunia imeona iwaangazie wanawake wa namna hii ili waweze kutendewa haki katika safari yao ya maendeleo na usawa wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, mataifa yamepongeza uamuzi wa serikali wa kuhakikisha kwamba uwezeshaji wanawake kiuchumi nchini Tanzania ni kipaumbele cha taifa na wameahidi kuja kushirikiana na sisi. Tunawashukuru UN Women na shirika la Tanzania la ILO kwa uwezeshaji huo. Mheshimiwa Spika, wanawake wameendelea kujengewa uwezo na stadi za kufanya biashara ambapo kufikia Aprili 2022 wanawake 1167 walifikiwa na mafunzo yataendelea mikoa yote. Mikopo na mitaji imeendelea kutolewa na Benki ya Biashara ya Tanzania, Tanzania Commercial Bank, ambapo tayari tumeweza kurekodi mikopo ya bilioni 16.1 kwa wanawake 3421 wa Tanzania bara hadi kufikia Aprili 2022. Hii yote ni kazi njema ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwenye Gender Equality Forum. Kuhusu unyanyasaji wa kijinsia vyuoni, hatuko nyuma. Wizara tumeandaa mwongozo wa uanzishaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa dawati la jinsia katika taasisi za elimu ya juu na elimu ya kati uliozinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo Novemba mwaka jana.
Mheshimiwa Spika, kuhusu uratibu wa NGO tunaendelea vizuri. Tumesajili NGO 1217 kwenye kipindi hiki cha taarifa kati ya 500 tulizopanga kusajili, na hii imechangiwa na kuwa na mfumo sasa wa TEHAMA wa usajili na elimu inayotolewa kwenye jamii. Kifupi niseme sasa rekodi ipo inasema tunayo mashirika 7553 yaliyo hai kati ya mashirika 12,442 yaliyopo kwenye kanzi data hiyo. Wito kwa NGO wote wamiliki, mfuate sheria, kanuni na taratibu daima ili tuwe na takwimu zenu hai. Lakini limeundwa baraza la NGO ambalo kwa kushirikiana na serikali limewezesha mkutano wa kwanza wa kihistoria wa mwaka 2021 ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hii ilikuwa Septemba 2021 jijini Dodoma, ambapo wadau walihudhuria maelfu, jumla 1444 walishiriki kwenye mkutano huu. Mheshimiwa Rais alielekeza kuandaa mkakati wa taifa wa uendelevu wa NGO ambapo waweze kupunguza utegemezi na kuwa wahimilivu. Andiko limekamilika na maoni yako hatua za mwisho liweze kuwasilishwa. Mheshimiwa Spika, kuhusu mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake unaisha Juni 2022. Tumeeleza hapo kwenye hotuba yangu na tumeshaanza tathmini ili tuweze kuwa na uendelevu wa mpango huu. Lakini wizara imetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi na ukarabati wa majengo na miundombinu katika vituo vya ustawi, taasisi na vyuo vilivyo chini yake, iko ukurasa wa 91 hadi 93 na kama pale kwenye picha. Mheshimiwa Spika, kuhusu vipaumbele vya wizara kwa mwaka 2022/23 tumepanga kutekeleza vipaumbele 8, tumeripoti kwenye ukurasa wa 98 na 95 na tumekadiria kutumia bilioni 43.4, na baadhi ya maeneo makuu yaliyotengewa fedha kwa mwaka huu unaokuja tumeainisha kwenye ukurasa wa 95 na 97, na hapa naomba niyatambue machache. Katika kupambana na ukatili na masuala ya usawa wa kijinsia, shilingi bilioni 2.65 tumetenga kuwezesha afua za kutokomeza ukatili kwa wanawake na watoto, ikiwemo kampeni mbalimbali, mafunzo wezeshi kwa watoa huduma za madawati ya jinsia vyuoni na taasisi, kusambaza mwongozo na uwezeshaji wa majukwaa ya wanawake kiuchumi, kuwezesha utekelezaji wa ahadi zetu pendwa za nchi kuhusu jukwaa la kizazi chenye usawa, yani JEF au Gender Equality Forum, na kuwezesha ushiriki wa wanawake katika maonyesho ya kitaifa na kimataifa ili waweze kukaa vizuri na kuendelea kuupiga mwingi. Mheshimiwa Spika, eneo la pili tumetenga kwenye eneo la watoto shilingi bilioni 2.36 kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma kwa watoto wanaoishi mazingira hatarishi na marekebisho ya tabia kwa watoto waliokinzana na sheria, kukarabati mahabusu za watoto katika mikoa ya Mbeya na Arusha, kujenga mahabusu mpya ya watoto katika mkoa wa Mwanza na kutekeleza mpango huu wa malezi makuzi ya watoto niliyoutaja na kuanzisha vituo vya kijamii vya malezi na makuzi na maendeleo ya mtoto, ili mama akiwa anakwenda kazini na baba hayupo, mtoto asiwe kwenye riski, anakaa kwenye hivi vituo mpaka wazazi wake warudi. Maana tumepata ukatili mwingi sana kwenye eneo hili kwa watoto kuachwa peke yao, wazazi wameenda kwenye mihangaiko. Mheshimiwa Spika, katika eneo la wazee tumetenga bilioni 1.45 kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma za ustawi wa jamii kwa wazee wasiojiweza katika makazi 14 na ukarabati wa majengo na miundombinu katika makazi ya wazee ya Ipuli na Njoro. Aidha, kwenye eneo la taasisi na vyuo kiasi cha shilingi bilioni 5.6 kimetengwa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa majengo na miundombinu katika taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, taasisi ya ustawi wa jamii kampasi ya Kisangara na vyuo 8 vya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Spika, wizara hii ni kubwa na pana na ni mtambuka, ni ya kisekta. Kuna mambo mengine ya maendeleo ya jamii yanatekelezwa kwenye wizara zingine mbalimbali. Kwenye wizara ya elimu yapo, kwenye TASAF yapo, ofisi ya Rais TAMISEMI yapo, kila sehemu kuna vitu vinatekelezwa vinavyogusa jamii. Kwa hiyo mimi nimetoa summary ya yale ambayo yalikuwa hayajasemwa. Mheshimiwa Spika, kwa ridhaa yako naomba nitoe shukrani ambazo pia nimezitaja kwenye ukurasa wa 98 hadi 102. Shukrani kwa nchi rafiki zikiwemo Marekani, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Uingereza na nchi zingine zote ambazo zimeendelea kuisaidia wizara. Nayashukuru mashirika ya kimataifa UNICEF, UN Women, UNFPA, WHO, IOM na UNESCO, Umoja wa Nchi za Ulaya EU, Benki ya Maendeleo ya Afrika, USAID, Abbott Fund na Global Fund. Shukrani kwa taasisi za kifedha zikiwemo NMB, CRDB, Stanbic Bank na Benki ya Biashara Tanzania TCB. Nazishukuru NGO za ndani ya nchi na mashirika ya dini yakiwemo WiLDAF, TCRF, TAMWA, TAWLA, TGNP, TAYOA, LSF, Plan International Tanzania, Kivulini, BRAC Maendeleo, FSDT, The Aga Khan Foundation, CBM International, Sego Foundation, HelpAge International, Save the Children, World Vision, Pact Tanzania, Trademark East Africa, Equality for Growth, Landesa, Tawia, Camfed, SOS Children Village Tanzania, Sisema, Railway Children Africa, Repsi, Aman Girls Home, Pelam Tanzania, LHRC, ECPAT, Interpol, Haki Elimu, TWCC, Compassion International, Care International, Texden, Pact Tanzania, BAKWATA na CCT. Shukrani kwa taasisi za serikali zikiwemo SIDO, BRELA, NIMRI, TBS, Shirika la Posta Tanzania, NSSF, TFS, TASAC, TPA, NHIF, UCSAF, TASAF, Jeshi la Polisi na Jeshi la Magereza na TAKUKURU, vyama vya kitaaluma ikiwemo CODEPATA, TASO na Tanzania Bankers Association na wanaharakati wote wa wizara yetu. Mheshimiwa Spika, shukrani kwa Mheshimiwa Mwanaidi Alhamisi Mbunge, naibu waziri kwenye wizara yangu, kwa ushirikiano mkubwa sana anaonipatia hapa bungeni kujibu maswali na kufuatilia mambo mengi sana hapa kwa niaba yangu. Lakini kipekee ni mshukuru Dr. Zainab Chaula, katibu mkuu, ambaye amekuwa ni mama jembe kabisa anayenifanya nilale usingizi, bila kumsahau wakili msomi Amon Mpanju, naibu katibu mkuu, kwa mchango na ushirikiano wao mkubwa sana. Aidha, nawashukuru wataalamu wangu wote wa wizara yangu kwa ushirikiano wao daima kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, na washukuru viongozi wa tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa ushirikiano wao mkubwa. Nazishukuru taasisi chini ya wizara yangu na vyuo vyote. Naishukuru kamati ya ushauri ya kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa chini ya mwenyekiti Angela Kairuki, ambaye amebebeshwa zigo hili la taifa la kufanya wanawake waweze kujikomboa kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kipekee napenda kumshukuru sana mme wangu mpendwa Mheshimiwa Advocate Metusela Gwajima, wakili msomi, kwa kuthamini usawa wa jinsia kwenye maendeleo ya familia na kunipa nafasi ya kutekeleza majukumu yangu kitaifa katika mapito yote ya nyakati nyepesi na nyakati ngumu. Nawashukuru sana watoto wetu wapendwa na wote ambao wamekuwa sehemu ya familia yetu. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye kuomba fedha. Naomba kuomba fedha kwa utekelezaji wa mwaka 2022/23 kama ifuatavyo. Wizara imekadiria kukusanya shilingi bilioni 8.5 kutoka vyanzo vyake vya ndani vyote. Aidha, wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 32 milioni 310 na laki 981 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 18 milioni 169 na elfu 57 ni kwa matumizi mengineyo na shilingi bilioni 14 milioni 141 laki 924 ni kwa mishahara ya watumishi. Mheshimiwa Spika, wizara inakadiria kutumia shilingi bilioni 11 milioni 92 na elfu 80 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 6 na milioni 900 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 4 milioni 192 na elfu 80 ni fedha za nje. Hivyo kwa mwaka 2020 2022/23 Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum fungu 53, kwa heshima tunaomba jumla ya shilingi bilioni 43 milioni 403 na elfu 61 ili kutekeleza majukumu yake kwa maendeleo na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia katika tovuti ya wizara yangu www.jamii.go.tz. Mheshimiwa Spika, kwa heshima naomba kutoa hoja.